Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'du. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hadana ila alkhair, ametuongoza katika mambo ya khairi, wa abadana ani shari, na pia ametuweka mbali kutokana na mambo ya shari, wa ahya alfadail, na pia amewahisha mambo yaliyokuwa bora. Leo tunaendelea na kitabu chetu Mustalahul Hadith li Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, na tulieleza katika darsa lililopita riwayatul hadithi bil ma'na, na tukaishia katika nukta almawdu'u, na hii nukta leo tutaendelea nayo biaunillahi subhanahu wa ta'ala. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma. Allah tuzidishie ilmu pamoja na ufahamu. Allah atulipe kwa hizi jitihada tunazozifanya, wala hatutaraji isipokuwa radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala. Na pale tunapoteleza, na wala sio sisi matarajio yetu kuwa ni wenye kuteleza, kukosea. Allah atusamehe kwa pale tutakapokuja kukosea, na Allah tulipe jazaa pale tutakapokuja kupatia. Tukiingia katika almaudhu'u, hadithi yenye sifa ya maudhu'u au qismun min aqsami alhadithi almaudhu'u, fungu miongoni katika mafungu ya hadithi ni yenye sifa ya maudhu'u. Kiuchache kwamba maudhu'u ni maneno ambayo au ni hadithi ambayo imewekwa muda ambapo hadithi hiyo haikusemwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hadithi kama hizo zipo nyingi sana sana. Allah atukinge kutokana na kumzushia Mtume sallallahu alayhi wasallam, na Allah atusamehe pale ambapo hatufahamu kwa yale tunayoyafanya. Kwa hiyo almaudhu'u ni miongoni katika maneno ya uongo yanayonasibishwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutenda, kusema kama hivyo. Taarifuhu, tutaona nukta ya kwanza, utambulisho wa hadithi maudhu'u. Hukmuhu, pia tutaona hukmu ya hadithi ambayo yenye sifa ya maudhu'u. Pia ma yu'rafu, kile ambacho chenye kujulisha bihi, kwa hiyo hadithi, alwad'u, kwa kule kuwekwa kwake maneno ya uzushi ya uongo. Tukiona kwenye dal taifa, kwamba ni kikundi minal ahadithi, miongoni katika hadithi almawdhu'atu, ambazo zenye sifa ya maudhu'u, sifa ya uongo. Wa baadhi alkutubi, pamoja na baadhi ya vitabu almaalufatu, ambavyo vimetungwa fiha, kuhusiana na hadithi zenye sifa za maudhu, hadithi za uongo. Taifatun ni kikundi, minal wadha'aini, kutokana na wale waliozusha maneno hayo na kumnasibisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Almawdu'u Alhadithu, kwamba maudhuu ni hadithi, almakdhub ni ile yenye kusema uongo ambayo ina sifa ya uongo, ala nabii sallallahu alaihi wasallam, juu ya mtume wa Allah, kumnenea maneno ya uongo na kumnasibisha juu yake. Hukmuhu, hukumu yake, wa huwa almardud, hadithi hiyo ni yenye kurejeshwa, siyo yenye kukubalika. Wala yajuzu dhikruhu, wala yajuzu, haifai kuitaja kwake hiyo hadithi, illa makrunan, isipokuwa kwa kuiambatanisha, bibayani wadhihi, kwa kubainisha kule kuwekwa kwake uongo wake, litahdhiri minhu, kwa ajili ya kujitahadharisha na huo uongo, liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kupitia kauli yake mtume wa Allah aliposema, man haddatha anni, yoyote mwenye kuzungumza kwangu mimi, bihadithin, kwa maneno, kwa mazungumzo yoyote yale, yara annahu kadhib, na yakuwa yeye anaona kwamba kile anachokizungumza ni uongo, ananisemea uongo, fahuwa ahadu alkadhibin, basi yeye ni mmoja katika wale wasema uongo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakanusha hilo kwa wale ambao wanaozusha uzushi na kumnasibisha maneno hayo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Rawahu Muslim. Wa yu'rafu, na ufahamikwa, alwad'u, maneno ya uongo, biumuri minha, katika majambo yafuatayo. Moja, iqraru wadhi'u bihi, kukiri au kuthibitika kwa uongo huo ndani ya maneno yake. Mbili, mukhalifatu, kwenda kinyume, mukhalifatu alhadith lilaqli, kwamba inakuwa kinyume na hadithi kiakili au ndani ya akili, kifikiria kwamba haiji kabisa. Mithlu, mfano, an yatadhammana, ni kule kukusanya jam'an, kwa pamoja, baina naqidhaini, kati ya vitu viwili vinavyopingana, au ithbati, au kuthibitisha ujudi mustahil, kupatikana kisichowezekana, kisichopatikana, au nafyu, au kukataza, kukanusha ujudi wajiba, muda ambapo pamepatikanika ndani yake uwajibu, wanahwi, na mfano wake. Kama vile tunavyofahamu, zimekuja hadithi kuelezea uwajibu wa swala, kisha ije hadithi nyingine iondoshe uwajibu wa swala na mfano wa hivyo. Tatu, mukhalifatihi, kule kukhalifiana kwake, lilmaalumi, kwa kitu ambacho maalumu, bidharurati, kwa ulazima, minad-din, ndani ya dini. Mithlu, mfano, an yatadhammana, ni kule kufungamana, isqatu rukni, kuipomosha nguzo, min arkani lislam, miongoni katika nguzo za Uislamu, au tahlili riba, au kuhalalisha riba, wa nahwi, na mfano wake, kwamba ije hadithi au yaje maneno kuondosha nguzo za Uislamu au kuhalalisha riba, au tahdidu wakti qiyami saa, au kuelezea muda ambao utakaosimama kiyama, au jawazi, au kujuzisha, kupitisha irsalu nabii, kutumwa mtume baada Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada ya kuelezwa kwamba mtume wa mwisho ni Muhammad, ije hadithi au maneno kwamba atakuja mtume mwingine au nabii mwingine baada ya Muhammad, wa nahwi dhalika, na mfano wa hilo. Kwa hiyo hizo ndi nukta muhimu kutaka kuithibitisha kama hii hadithi ni ukweli au ni ya uongo. Hizi nukta tatu. Wal ahadithu almawdhu'atu, hadithi za uongo, kathiratu, ni nyingi.
Minha, miongoni katika hadithi za uongo, ahadithu fi ziyarati qabri nabii sallallahu alaihi wasallam, hadithi zilizokuja kuelezea kuzuru kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hili ni nyingi sana hadithi zake. Mbili, ahadithu fi fadhaili shahri Rajab, hadithi ambazo zilizokuja kuelezea ubora wa mwezi wa Rajab, wa maziyatu salatu fihi, na utukufu wa swala zinazopatikana katika mwezi huo. Hadithi hizo ziko nyingi sana. Fika mwezi wa Rajab ndipo utaona watu mitandaoni, utaona misikitini, mashekhe na maustadhi, hali ya kuwa hawatambui ima wanatambua, wallahu a'lam. Bali hadithi nyingi wanazozitumia au zinazotumika ni hadithi ambazo maudhua za uongo. Athalith, ya tatu, ahadithu fi hayati Khidri, hadithi zilizokuja kuelezea uhai wa nini? Uhai wa Khidri. Khidri kama tunamkumbuka katika kisa cha Nabii Musa, wakati ambapo alipohitaji ilmu kutoka kwake, ndio huyu Khidri. Sahibu Musa, jamaa yake na Musa alayhi salam, annahu, hakika yeye, jaa ila nabii sallallahu alayhi wasallam, alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa hadhara dafnihi, na akahudhuria kuzikwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hizi hadithi zipo, watu wanazitumia. Na moja katika kauli nilizonukuu, mmoja katika ndugu zangu maustadh katika darasa ambazo nilizohudhuria akifundisha, alieleza kwamba alishawahi kwenda mji katika baadhi ya miji, alikuta ustadhi anaeleza hadithi kama hiyo, akimwelezea Khidri kwamba mfano wake akitokea katika umma au katika watu, anatokea ni mtu dhalili, amechoka, anakuja ima kukuomba kitu, pesa au vipi, yani ile kuelezea katika hali ambayo kwamba Khidri bado yupo mpaka kesho, na watu wanahakikisha hilo, wanathibitisha na maneno yao. Kwa hiyo hayo mambo yapo. Kwa hiyo utakuta vitu hivi vikielezwa, lakini tambua kwamba huo ni uongo ambao unaonasibishwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nne, anasema ahadithu, hadithi ambazo fi abwabi mukhtalifa, zilizo katika milango tofauti tofauti. Nadhkuru minha, tutataja miongoni mwa hizo hadithi mayali zifuatazo. Hadithi ya kwanza ambayo ya uongo na uzushi, ambayo ananasibishwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba amenena, ahibbu al-araba, wapendeni Waarabu, lithalathi, kwa mambo matatu, lithalathi, kwa mambo matatu, lianni arabiyun, kwa sababu mimi ni Mwarabu, walquranu arabiyun, na Qurani Kiarabu, walisanu ahli aljannati arabiyun, na ndimi na mazungumzo ya watu wa peponi ni Kiarabu. Maneno haya ni maneno yanayonasibishwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hali ya kuwa maneno hayo hakuyasema Mtume, bali maneno hayo ni ya uongo, ni maneno ya uongo. Na wengineo wakasema ni munkaran la asla lahu, hayana asili yote hadithi hii. Kadhalika maneno mengine yaliyonasibishwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikhtilafu ummati rahma, kuikhtalifiana kwa umma ni rehma, bimaana kwamba hawa kuwa madhehebu hii, hawa kuwa madhehebu yale, huyu kuwa hivi watu. Na hii nishakusikia kabisa hadi maustadhi wakubwa kabisa wanatumia haya maneno kwamba ikhtilafu ummati rahma, kwamba kuikhtalifiana katika umma ni rehma. Maneno haya ni ya uongo, Maneno hayo ni wa uongo. Pia ukienda kutazama maneno haya yapo katika kitabu kinaitwa Kashfu Al-Khifai ukurasa wa 153, utakuta haya maneno yanaelezwa na hadithi hiyo. Na pia maneno mengine yenye kunasibishwa kwa mtume kwa uongo, anasema i'mal liduniyaka, kwamba fanya matendo, fanya ufanyavyo kwa ajili ya dunia yako, kaannaka taishu abadan, kana kwamba utaishi milele katika hii dunia. Wa'mal, nafanya matendo yafanyayo, liakhiratika, kwa ajili ya akhira yako, kaannaka tamutu ghadan, kana kwamba utakufa kesho. Pia maneno hayo yananasibishwa kwa Mtume swalla sallam hali ya kuwa hayakuwekwa, Mtume hakusema maneno haya. Pia ukienda kuangalia katika kitabu Kashfu Khifai ukurasa wa 1102 utakuta haya maneno. Na pia maneno mengine ya kunasibishwa kwa Mtume swalla sallam aliyekuwa ni maongo ni maneno ni hubbu alwatani min aliman, mtu kuupenda mji wake ni miongoni katika sehemu ya imani, ni miongoni katika watu wanaomwamini Mungu. Sio kweli. Na hii hadithi nilishawahi kusikia kabisa maustadh wanaizungumzia hii hadithi na kuipa nguvu, lakini hadithi hii ndani yake kuna uongo. Na pia hadithi hii ipo pia katika kitabu hiki iko Kashfu Khifai. Na pia maneno mengine yenye kunasibishwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyakuwa ni maongo, khairu al-asma'i, bora katika majina, ma humida, yale yenye kuhimidiwa, wa ubida, na yale yenye kuabudiwa. Hadithi hii pia ukiinasibisha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wewe utahesabika katika waongo. Kwa hiyo hadithi hii ni maudhu, ndani yake ina uongo. Ukiangalia katika kitabu Kashfu Khifa pia ipo. Na miongoni katika hadithi yenye kunasibishwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hayakuwa ni maneno ya uongo, naha an bei wa sharti, amekataza Mtume sallam kuuza na kuweka masharti. Pia hadithi hii ndani yake na uongo. Ukienda kutazama katika kitabu kinaitwa Al-Ghimaz utakuta kurasa 313 utakuta. Na pia maneno mengine yenye kunasibishwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyekuwa ni ya uongo, yaumu saumikum, siku ya kufunga kwenu, yaumu nahrikum, ni siku ya kuchinja kwenu. Pia maneno hayo ni ya uongo. Ukiangalia katika kitabu Tamyiz Atib min Khabith min al-Khabith utakuta maneno hayo yapo. Waqad alafa kathirun min ahli alhadith, hakika wametunga wengi katika watu wa hadithi, fi bayani alahadith, katika kubainisha hadithi almawdhu'at, ambazo za uongo, difaan ani sunnati, lengo kuikinga sunna, kukinga maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa tahdhiran li ummati, na kwa ajili ya kutahadharisha umma. Mithlu, mfano katika vitabu vilivyotungwa kuna kitabu kinaitwa Al-Mawdu'ati Al-Kubra lilimami Abdurrahman ibn Jawz Almutawaffa, amekufa sana mwaka 597 Hijiria. Lakini yeye lam yastawibaha, hakuorozesha katika kitabu hicho au katika hadithi hizo peke yake hadithi maudhu, wa adkhala fiha, na kaingiza katika hadithi hizo ma laisa minha, ambazo sio maudhui peke yake, akazichanganya na hadithi zingine. Kitabu cha pili Alfawaidu Almajmuati Almajmuatu fi alahadithi almawdhu'at, kitabu hiko liimami Shaukani almutawaffa sana, amekufa mwaka 1250. Wafiha, na pana ndani ya kitabu hiko tasahulu biidkhali, kwamba amefanya wepesi kwa kuziingiza hadithi zingine malaisa bimaudhui, ambazo sio maudhui peke yake. Kitabu kingine Tanzihu ash-Shar'iyya almarfu'a anil ahadithi shani'atu almawdhu'a, kitabu hiko kinaitwa hivyo, li Abi Iraq, cha Abi Iraq almutawaffa sana, amekufa mwaka 963 Hijiria. Wa huwa min ajma, na yeye ni miongoni katika waliokusanya sana makataba au makataba fiha, katika zile ambazo alizoziandika yeye mwenyewe. Inshallah tuishie hapo, tukija tutakuja kuanza alwadhauna kathiruna, wale ambao wahongo ni wengi sana, ni wengi. Wa min akabirihim, na miongoni wanaotokana na wakubwa wao wale wanachuoni wao, almashhurina, ambao ni mashuhur, ni maarufu, wanaofahamikwa. Tutakuja kueleza mmoja baada ya mwingine biaunillah.